Mosi, dhamira ya serikali kupitia Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni kuwapa vijana nafasi muhimu kwenye kuweka mipango, kushiriki kuweka vipaumbele na kuwa sehemu muhimu ya utekelezaji wa mipango ya serikali. Wizara yetu itaendelea kuweka vijana katikati ya shughuli zetu za kila siku. Na katika kufanya hivyo, kama tulivyoanza, tutaendelea kuhakikisha vijana wote wanapata nafasi bila kubaguliwa. Tutawashirikisha vijana wa mjini na wa vijijini, wenye elimu na wasio na elimu, vijana kutoka vyama vyote vya siasa, na hakuna kijana atakayebaguliwa katika kufaidika na fursa. Hii ni wizara ya vijana wote na wote watanufaika kwa haki na usawa. Mheshimiwa Mwenyekiti, pili, wakati maeneo mengine watatafsiri vijana kama tatizo, serikali ya awamu ya sita kupitia Wizara ya Maendeleo ya Vijana inaona vijana kama ni mtaji mkubwa kwa maendeleo ya nchi yetu. Kwetu sisi vijana sio liability ila ni asset. Kwetu sisi vijana wa nchi hii ni mtaji mkubwa katika kufanikisha maendeleo ya nchi yetu na utekelezaji wa dira ya 2050. Ili taifa letu liendelee, tunahitaji ubunifu wa vijana, mawazo ya vijana na nguvu ya vijana. Sawasawa na maono ya Mheshimiwa Rais, mikakati ya wizara ni kuwafanya vijana wa nchi wasiwe watazamaji bali wawe washiriki na wamiliki wa uchumi wa taifa letu. Tutawasikiliza na tutawashirikisha. Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa naliomba bunge lako tukufu likubali kupitisha bajeti ya shilingi bilioni 35 milioni 957 laki 298 elfu ikijumuisha shilingi bilioni 30 milioni 104 laki 264 elfu ya matumizi ya kawaida na shilingi bilioni 5 milioni 853 na elfu 34 kwa ajili ya matumizi ya maendeleo. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba hotuba yangu hii pamoja na kitabu cha hotuba tulichowasilisha na randama tuliowasilisha ziingie katika kumbukumbu rasmi za bunge lako tukufu. Aidha, hotuba hii inapatikana katika tovuti ya wizara, yani www.vijana.go.tz. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaomba kutoa hoja.
Asante sana Mheshimiwa Waziri wetu wa Nchi.